Hakika natumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu hapa hapa Data Sports. No bla bla. Mimi naitwa Cisco J, ukiniita hivyo wala haujakosea, lakini niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza lugha moja tu ya kimichezo michezo zaidi. Mzee wa data, kwanza uko vizuri?
Mimi niko vizuri Bwana Cisco, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio.
Niko okay.
Sawa.
Yes.
Bana, kabla sijazungumza na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, wacha nikwambie tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana, lakini pia tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Fanya hivyo, mpeleke mwanao Sullivan Provost shule ya bweni kwa wavulana. Lakini wewe ambao unafikiria ujenzi, tafuta basi bati kutoka kampuni bora ya Kitanzania ya Mabati Bora TZ ili uweze kuwezeka nyumba yako ya kupitia kampuni pendwa ya Kitanzania. Ramadhani Mbwaduke, bana, nataka tuzungumze kidogo, tufanye rejea ya mchezo ambao ulikutanisha Simba na Yanga, fainali ya Ngao ya Jamii.
Naam. Yeah. Ngao ya Jamii, yeah.
Matukio ni mengi sana, lakini wakati huu nataka tufanye rejea matukio mawili tu na uniambie kwa upande wako, maoni yako, usahihi wa hayo matukio ulikuwaje kwenye zile dakika 90?
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah. Yep, yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Bana, mzee wa data, mimi nataka tuanze na tukio la kwanza, goli ambalo lilifungwa na Jesus Moloko.
Yeah. Mhm. Moloko.
Lilipigwa goli la kichwa hivi, alafu goli ambalo tuseme sio goli, kwa sababu ingekuwa goli mpaka sasa hivi tungezungumza kwamba Yanga, yes.
Na penalti zisingepigwa.
Kwa tuseme ile goli ambalo lilikataliwa la Jesus Moloko alifungwa kwa kichwa, lakini mwamuzi akasema alikuwa katika eneo la kuotea.
Okay. Yeah.
Usahihi wa lile tukio kwa upande wako wewe umekaaje, mzee wa data?
Bila shaka unazungumzia lile ambalo lilitokea kuelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza kwa maana ya dakika 45.
Ndio.
Yes, dakika 45 kwenye ubao, lakini kwa mwamuzi bila shaka haikuwa dakika 45.
Ndio.
Lakini kwenye ilikuwa inaonekana dakika 45 ambalo Jesus Moloko alifunga kwa kichwa. Kwangu mimi, maoni yangu ni kwamba ile ni clear offside. Ni kwamba alizidi.
Okay.
Kwa hiyo mwamuzi msaidizi bila shaka alikuwa Mohamed Mkono, Aliinua kibendera na mwamuzi wa kati Johannes Arukia alifanya kwa usahihi kabisa ku rule out lile goli, kusema hapana, ili sio goli, ni offside.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kusema ni goli lililokataliwa, sio goli kabisa. Si ndio?
Yes.
Sababu kwa mujibu wa law sheria namba 12 kuhusiana na offside. Is it sheria namba 12? No, ni law 11, law 11, sheria namba 11 ya kati ya sheria za soka kuhusu offside. Offside au mtu kuzidi, Bwana Cisco na watazamaji wako, ni kwamba ni pale ambapo mshambuliaji au mchezaji wa timu inayokwenda kufunga mmojawapo anapokuwa amekwenda mbele zaidi ya last, yani tunasema second last opponent na mpira.
Ndio. Okay. Ndio.
Yani yeye ameenda mbele zaidi ya mtu wa pili wa mwisho wa timu pinzani na mpira. Hapa sisi tumeelewana vizuri.
Okay. Yes.
Iko hivi, mara nyingi mtu wa kwanza kwa wapinzani ambao yani timu inayozuia sasa, mara nyingi huwa ni golikipa.
Ndio.
Japo sio lazima awe kipa, anaweza kama mchezaji mwingine, lakini mara nyingi ni golikipa langoni. Sawa?
Ndio.
Akiwepo golikipa pale, wewe hutakiwi kuwa umewahi mbele kuliko wachezaji wote wa ndani, alafu wewe uko mbele yao kabla ya mpira.
Ndio.
Yaani wewe umetangulia kupita hao wachezaji wote wengine 10, si ndio?
Ndio.
Na pia umeupita na mpira. Hapa tunasema wewe uko offside. Unachotakiwa kufanya ni kwamba uwe mpira umepigwa umeenda hapo, alafu wewe ndo yani kwamba kwanza mpira utangulie kupigwa, pigo lile ukishapigwa tu, alafu wewe ndo umefika, hiyo sio offside.
Alafu wewe ndio uchomoke. Yes.
Sija hapa tushaelewana. Ndio maana tunasema second last opponent, maana yake usiwe umezidi zaidi ya mtu wa pili kutoka kwenye lango la wapinzani, na pia kuuzidi mpira kwa wakati mmoja.
Yes. Ndio.
Yaani mpira na huyo mtu wa pili kwa wapinzani wanaozuia, maana wewe unashambulia.
Ndio.
Na hili linafanyika Bwana Cisco, najua unatambua, lakini vizuri kuambia watazamaji wako, offside huwa inaanza kuwa na mashiko katikati ya mstari wa uwanja. Yaani kwa kwamba nyinyi mpo upande huu, tufanye huu ndo uwanja, assumption.
Okay. Ndio. Ndio.
Katikati mstari umepita wa kugawa huku lango hili kwenye glasi yako ya maji na mimi lango hili, si ndio?
Ndio.
Sasa hapa katikati panapogawa uwanja, ukiwa upande huu wewe hata ukiwa mbele wala sio offside. Ila sasa ukishavuka mstari wa kati ya uwanja, hapa ndo sasa offside zinaanza kuangaliwa.
Okay.
Na zinaangaliwa vipi? Ni kwamba ukiwa sasa wewe ndo nimetoka kuelezea, nadhani nimeshaelewa, nisiwamalizie bando.
Ndio.
Ukiwa mbele zaidi ya mtu wa pili Kutoka kwa wanaozuia, halafu ukawa mbele pia zaidi ya mpira, maana mara mbili hapo, zaidi ya mtu wa pili na zaidi ya mpira.
Ndio.
Yaani mpira uko nyuma, mtu wa pili kutoka timu wanaozuia yuko nyuma, wewe hapo uko offside. Sasa tukiangalia pale tukio la Jesus Moloko, alikuwa kule golini kulikopo na kipa Ali Salum Juma, alitakiwa awepo beki mwingine au mchezaji mwingine wa Simba, alafu ndo yeye.
Yes. Ndio.
Lakini sasa yeye mpira ule ulikuwa kabla hujapigwa, yeye tayari yuko mbele anamkabili Ali nani Salim Juma, na wakati huo huo na mpira haujafika.
Yes.
Kwa hiyo alitangulia yeye kabla mtu wa pili na kabla ya mpira, na sio kufika, haujapigwa, haujawa released kwa aliyeupiga, hajaupiga bado.
Okay. Ndio.
Maana hapa tuelewana vizuri pia.
Okay.
Yes, hilo inakuwa ni offside kwa lugha nyingine. Na Jesus Moloko, uamuzi ule ulikuwa sahihi wa mwamuzi msaidizi aliyeinua kibendera ni Mohamed Mkono, bila shaka, sijui kama jina niko sahihi, lakini na mwamuzi wa kati Johannes Arukia alikuwa sahihi kukubaliana na kile ambacho kiliashiriwa na mwamuzi msaidizi aliyeinua kibendera. Zamani walikuwa wanaitwa vibendera, zamani walikuwa wanaitwa linesman. Hapana, ni mwamuzi msaidizi, tunasema assistant referee, alikuwa sahihi. Kwa hiyo kwenye hilo mimi naungana kabisa kwa mia kwa mia na mwamuzi wa kati Johannes Arukia na msaidizi wake kwamba lile halikuwa goli, kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kabisa kulikataa.
Yes. Ndio.
Na nimenufaika na marejeo ya video, lakini nimenufaika kwa kuona moja kwa moja uwanjani kwamba ilikuwa ni very clear, iko wazi, wala haina utata.
Yes. Na uzuri wake bwana, ndio maana nikaamua nikuite nikuulize, kwa sababu wakati lile kabumbu linaendelea la fainali, walikuwa ni miongoni mwa watu wachache waliopata bahati ya kuchambua ile fainali kupitia kituo chenye dhamana ya kuonyesha ule mtanange, namaanisha Azam TV.
Yeah. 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 Of course, yes. Uko sahihi kabisa.
Kwanza hongera sana bwana, umeandika historia, mwaka umeanza vizuri, msimu unaanza vizuri, kwanza kulichambua fainali la Ngao ya Jamii na dabi ya maana, sio fainali tu, dabi.
Bana, dabi. Yeah, ngao ya jamii.
Ndio, ndio.
Shukran jazilan. Maana ni dabi inahusisha miongoni mwa dabi tano bora barani Afrika. Unajua hii mwe?
Yes.
Kuna dabi ya Casablanca, ile ya Raja na Wydad, kuna dabi ya Soweto, unamaanisha Kaizer Chiefs na Orlando, kuna dabi ya Cairo, hapo unamaanisha Zamalek na Ahli, lakini dabi ya Tanzania, Simba Yanga, timu ambazo zipo ndani ya top 20, ndani ya klabu bora 20 barani Afrika hivi sasa kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ndio ilowakutanisha.
Ndio. Na Orlando, yes. Ndio. Yanga na Simba. Ndio.
Kwa hiyo kweli ni dabi tamu, ni dabi muhimu, nami nilibahatika kuwa miongoni mwa waliochambua kupitia Azam Media.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kile ambacho ulikizungumza kwa Watanzania kupitia Azam na vingine vya ziada baada ya kukaa kuangalia ndio tunavitaka hapa sasa kupitia Data Sports.
Thank you. Yeah. Of course, na msingi wake umenilinda kwa kusema kwa maoni yangu.
Ndio. Yes.
Unajua mpira wa miguu ni mchezo unaonekana na wote, ni mchezo wa wazi wala sio wa kificho, na kila mtu yuko huru kutoa maoni yake kadri aonavyo, alimradi awe na hoja, sio tu kuongea tu hivi hivi.
Yes, ni kweli. Ndio. Sawa, nilikomea matukio mawili mzee wa data.
Japo wote tuko huru. Yeah.
Moja ndio hilo tumelizungumza la Morocco, lakini pia tukio la pili bwana ni la Kibu D Mkandaji, Kibu Dennis.
Ehe, la pili lipi hilo? Yeah. Yeah.
Bana, kuna moja hivi watu hawakuelewa elewa na baadhi ya wadau wanasema kama vile Khalid Aucho aliweka munda ile na ilistahili kuwa tuta lile.
Yeah.
Kwa upande wako bwana, limekaaje lile tukio?
Yeah. Bila shaka hilo nalo nazungumzia kwenye kipindi cha kwanza. Sasa hii ndo kuelekea mwishoni mwa mechi kabisa.
Ndio.
Amini, sio mwishoni mwa mechi, mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Hata ile ya mwanzo nilikuwa namaanisha mwishoni mwa kipindi cha kwanza.
Yes.
Sababu lile nilotoka kulizungumza ilikuwa inaonekana nimesema dakika 45 kwenye ubao, kwa mwamuzi haikuwa dakika 45.
Ndio.
Maana ingekuwa dakika 45 pale ilikuwa inaelekea kwa mapumziko.
Ndio.
Lakini hili lilikuwa dakika 45 plus 2.
Ndio.
Kwenye ubao sisi tungeweza kusema dakika 47, lakini dakika zilizo sahihi ni kwa mwamuzi. Yeye ndo anatunza muda akishirikiana na wenzake, sio?
Okay. Ndio.
Yupo mwamuzi mwingine wa nne anakupa kwenye meza kule, fourth official, wanashirikiana katika kuhakikisha kila dakika inachezwa, dakika 90 lazima zichezwe.
Ndio.
Kwa hiyo any delay ambayo ni nje ya mchezo kikawaida lazima ifidiwe.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwenye ubao pale dakika 45, lakini kumbe kwa mwamuzi sio dakika 45. Sasa tukio hilo unalolisema ilikuwa dakika 45 plus 2.
Ndio.
Ndio hiyo ninasema unaweza kufikiri dakika 47, lakini wakati wa dakika za nyongeza mbili baada ya kile kipindi, katika kipindi cha kwanza.
Okay.
Sasa Bwana Sisco, lile mimi nalikumbuka vizuri. Ni miongoni mwa controversies, yani mambo tata kwenye mechi.
Okay.
Wewe umechagua mawili, moja ndio tumetoka kulieleza, la pili kama ni hili uko sahihi.
Okay.
Hili bwana, kwa maoni yangu mimi, ile ilistahili kwa penalti.
Na.
Kwa sababu iko hivi, masuala haya Yana katika sheria ya mchezo wa mpira wa miguu wenyewe wanaita fouls and misconduct, ni law 12 wanaita, ni sheria namba 12 ya mchezo usiokuwa wa kiungwana.
Ndio.
Kucheza foul, sisi tunasema foul ni fouls, yani madhambi, lakini na hiyo misconduct kwa pamoja tuseme kufanya madhambi, ambayo ni mchezo usiokuwa wa kiungwana. Mwisho wa siku unasababisha pigo huru, direct kick au indirect, ambalo tunaposema indirect ni pale ambapo pigo ambalo sio la moja kwa moja, linahitaji mpigaji auguse, mchezaji mwingine auguse kwanza kabla mwingine kupiga, wanasema indirect free kick.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini ile nyingine ni direct free kick. Sasa yale matukio ya direct free kick, matukio ambayo yanaweza kasababisha pigo huru la moja kwa moja likifanyika ndani ya box, hii inakuwa penalty, yani ndani ya 18.
Ndio.
Sasa hili tukio hili lilifanyika ndani ya 18 ya lango la Yanga. Muhusika ni Khalid Aucho Doctor, alimchezea faulo nani?
Ndio.
Kibu Dennis. Ni faulo kivipi? Ni kwa sababu yeye alijaribu kufanya tackling bila shaka.
Ndio.
Tackling, kuingia uvunguni kwenda kuchukua mpira, sio? Lakini utakuwa salama tu endapo umefanya hivyo, umeukuta mpira, sio kukuta mwili wa mchezaji mwenzako.
Okay. Ndio.
Khalid Aucho, marejeo ya video pale, hata ukiangalia tena na tena unakuta ruka yake Dokta hakuupata mpira, badala yake aliikuta miguu ya Kibu Dennis na kusababisha aende chini na kumsababishia maumivu.
Ndio.
Lakini bahati mbaya kwa Simba, bahati nzuri kwa Yanga, bahati mbaya kwa Kibu Dennis, bahati nzuri kwa Khalid Aucho Dokta.
Ndio.
Mwamuzi Johannes Arukia hakuona tukio lile, aliamini amegusa mpira bila shaka, maana angegundua kwamba hakugusa mpira bali amegusa mwili wa Kibu Dennis, ile ni pigo huru, na pigo huru ndani ya 18 hiyo ni penalty.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ile bwana ilistahili kuwa penalty. Mwamuzi pale sijui ameteleza au tumia lugha yoyote, lakini ile kwa mimi ile ni penalty kabisa.
Sawa.
Yes, ilikuwa uwekwe pale kwenye box ya nini, uwekwe kwenye kisanduku cha penalty, Simba wapige.
Alipigwa tuta. Ndio.
Swala watakuwa wamelikishapigwa wamepata wamekosa hiyo, sasa Allahu yaalam, ajuae Mola.
Pata wamekosa juu yao.
Lakini kwa mimi mtazamo wangu ile ni penalty clear, kwa sababu Khalid Aucho Doctor alimgusa miguu yake, cheza yake hakupata mpira, bali alipata mwili, kwa maana miguu ya Kibu Dennis Prosper.
Ndio. Kibu Dennis Mkandaji.
Yes. Sababu late tackle, yani unafanya tackle kwa kuchelewa, ukikosa mpira ukipata ukimgusa mwenzako, hiyo ni foul. Na ni foul ambayo ni tunasema direct free kick.
Okay.
Inazaa pigo huru la moja kwa moja.
Ndio.
Yes. Na likifanyika ndani ya 18 hapa ni kama marejeo tu, ni kwamba ndio inazaliwa inakuwa penalty.
Bwana. Sawa.
Yes.
Mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Shukran jazila.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data. Tumepata kuzungumza. Matukio yalikuwa ni mengi kwenye dabi hiyo ya Kariakoo, Simba na Yanga, lakini mimi nimeyachagua mawili tu kuzungumza naye Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, na umepata ufafanuzi mzuri kutoka kwake.
Yeah.
Mimi naitwa Nicholas John. Tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, lakini taarifa njema ni Sullivan Provost. Hawa ndio wanatupa nguvu ya kuzungumza wakati huu. Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Wanapatikana Pwani, Kibaha bwana. Ukifika Kibaha huko mkoani Pwani utakutana na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Lakini taarifa njema bwana ni kwa mtoto anayemaliza darasa la saba. Huduma nzuri ya Pre-Form 1 inapatikana kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11. Mpeleke mwanao akapate elimu bora. Sullivan Provost kwenye upande wa Pre-Form 1 anafundisha masomo yote kwa shilingi 300,000 tu za Kitanzania. Lakini kama itoshi, mwanao atafundishwa lugha ya Kichina pamoja na music bure kabisa. Lakini taarifa njema nyingine bwana, kuna viwanja vingi vya mazoezi. Mwanao atapata pia muda mzuri wa kufanya mazoezi. Mazoezi pia yanatengeneza afya ya mwili pamoja na akili. Mpeleke mwanao akapate elimu bora. Sullivan Provost ni jibu sahihi kwa mtoto wako anayemaliza darasa la saba. Yes, nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.